Kipekee kabisa niomba nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano huu mkubwa kabisa wa kihistoria unaohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Nyie wote ni mashuhuda, tuna haja ya kurudia. Leo mimi kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans na nyie kama wanahabari wenzangu tunaandika historia leo. Kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania tunafanya mkutano wa waandishi wa habari unaohusisha mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Haijawahi kutokea, leo ndiyo mara ya kwanza inatokea kwenye ardhi ya Tanzania, na sisi tuna afya njema, Mwenyezi Mungu ametujalia uhai, tuko hapa kwa ajili ya kuiambia Afrika nini Young Africans, nini Tanzania imepanga kufanya kwenye mchezo huu mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwanza nafikiri tungesema alhamdulillah wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema na kuhakikisha katika maelfu ya watu, mamilioni ya watu Mwenyezi Mungu aliwabariki duniani, sisi tupo hai leo tunashuhudia mkutano huu wa waandishi wa habari. La pili, niwakaribishe sasa wanachama, mashabiki, wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini wanafuatilia mubashara kupitia Yanga TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara wakati huu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania ambacho Young Africa tunakwenda kuzungumza. Kabla ya kueleza ajenda kubwa ambazo zimetuleta hapa, kwa heshima kubwa ningeomba niitambulishe kwanza meza kuu ambayo mnaiona hapa mbele. Katikati hapa yuko makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sisi Yanga tunapenda kumuita fahari ya Zanzibar. Katika mengi mazuri ambayo kisiwa cha Zanzibar kimeyafanya kwenye taifa hili, basi mojawapo kubwa ni kumleta kiongozi wetu Arafat Haji kwenye uongozi wa Young Africans. Lakini pembeni ya makamu wa rais wa Young Africans tunaye msemaji wa serikali kaka yangu Gerson Msigwa, ambaye pengine hajui sisi wana michezo tukimuona kaka yangu Msigwa tunaona hela. Yaani ukimuona Msigwa unaona hela. Msigwa hatokei sasa hivi kwenye michezo kama hujaona kipochi chake au kile kibegi amekibeba. Kwa hiyo ukiona sura ya Msigwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari kama hivi unaohusisha sekta ya michezo, bila shaka kitu cha kutegemea ni hela. Na kwa kuwa Msigwa alituambia mama hana mbambamba, hela zake huwa zinatoka hapo hapo, hazina kona kona, hazina andika hapa tutakutana baadaye, zinatoka hapo hapo. Karibu sana kaka yangu Msigwa kwenye mkutano huu wa kihistoria. Mwenyezi Mungu amekujalia na wewe katika historia ambayo utabaki nayo katika maisha yako yote ya karia yako ya kazi unayofanya sasa hivi, hili la kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa kihistoria wa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF kati ya Young Africans na USMA, ulikuwepo na ulishiriki kikamilifu. Bila kupoteza muda sasa tumkaribishe makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji atueleze sasa dhumuni kwanza la sisi kuja hapa na nini kama uongozi wa Young Africans umekiandaa kuelekea kwenye mchezo huu wa fainali. Karibu sana makamu wa rais.
Asante sana Ali. Takapa. Yeah. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kakaangu Gerson Msigwa na ndugu yangu Ali Shabani Kamwe. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye press yetu hii maalum kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa fainali. Lakini kama ilivyo ada ya Tanzania, kabla ya kufanya chochote tuna salamu yetu kama Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana. Na kama mnavyoona kazi inaendelea vizuri. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma ya Kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya USM Alger, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Lakini pia tupo na ndugu yetu Msigwa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi ya mama ambayo alikuwa ameiahidi kwamba tukitoka katika mchezo wetu wa nusu fainali, ile ahadi yake ya magoli itaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo karibu tena kaka Msigwa, na tunaamini mzigo upo hapa hapa kama kawaida, hauna mbambamba. Lakini jengine ni kuwashukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kokote pale ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee tumekuwa tukisafiri kucheza michezo ya shirikisho nje ya mipaka ya Tanzania, na kote ambako tulifika tulipokelewa na Watanzania wengi sana. Wote mliona tulipokwenda Kongo DRC, Lubumbashi. Tumetoka Lubumbashi na alama ya wimbo ambao sasa hivi unatumika katika mechi zetu zote, wa Kivumbi na Jasho. Asili yake ni pale kwa wanayanga waliokuweko Kongo. Inaonyesha ni kwa kiasi gani wanayanga popote pale walipo wanaiunga mkono timu yao. Hivi majuzi tumetoka Afrika ya Kusini kucheza mchezo wetu wa pili wa nusu fainali. Tulipata mapokezi makubwa sana ya kihistoria, nayo ni mwendelezo wa hamasa kubwa ya wapenzi na mashabiki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania na wanayanga popote pale walipo, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono, kwa kuendelea kuhamasishana kuwa sehemu ya historia hii kubwa ambayo nchi yetu inaenda kuitengeneza katika mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu ya CAF. Lakini shukrani hizi ziendane sambamba na kuitikia wito wa mchezo wetu wa fainali ambao utafanyika tarehe 28 hapa katika eneo ambalo bahati nzuri leo tunafanyia press conference, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yao, mapema wasogee wakate tiketi zao kuweza kuhudhuria mchezo huu. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans na kaka Msigwa, naomba salamu hizi, pamoja na kwamba naelewa zitamfikia, lakini kwa kipekee uzichukue na zimfikie mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha yuko na sisi tokea mwanzo wa harakati hizi za michezo ama mashindano haya ya kombe la shirikisho. Amekuwa sehemu kubwa ya kututia moyo, ametuhamasisha vya kutosha, ametupa nguvu na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kukileta hichi ambacho tunakwenda kukileta ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa kuendelea kuitangaza nchi yetu kila tunaposhiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi, utusaidie kutufikishia salamu zetu hizi na umwambie mama tunampenda sana na tutaendelea kumpa faraja na raha, na sisi wanawe tarehe 28 na tarehe 3 hatutamwangusha. Pia tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa michezo yetu hii miwili. Kwanza ameongeza kiwango cha hamasa, lakini kwa kutambua changamoto za logistics ndani ya bara la Afrika, akasema yeye atatupa ndege kwa ajili ya kuipeleka timu. Ndege itaisubiri timu pamoja na mashabiki ambao wataambatana na timu yetu kuelekea pale Algiers kwenye mchezo wa marejeano na USM Alger tarehe 3 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo hili nalo ni kubwa, nalo ni la kihistoria katika historia hii ambayo tunaendelea kuiandika. Utufikishie salamu zetu, na zawadi hii aliyotupa na sisi tutampa zawadi kubwa mara mbili ya hii kwa kuhakikisha kombe hili la shirikisho linakuja ndani ya mipaka ya Tanzania. Baada ya hayo, kwanza ni kukaribishe kaka Msigwa kwa ajili ya Kukabidhi kile ambacho umekuja kukabidhi na kusema machache kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla na kuifafanua zaidi ile ahadi ya mama ili watu wazidi kuielewa na wamsikie kupitia kwako kile ambacho amewaahidi Watanzania. Kwa hiyo karibu, alafu tutaendelea na yanayofuata.